Waswahili huwa wana msemo wao unasema hivi, mambo mazuri hayataki haraka. Lakini pia watu wanasema kama siku ya kutafuta ipo, basi jua na siku ya kupata ipo. Hivi ndivyo ambavyo hadithi ya ngoma mpya kutoka kwa DJ 7 Worldwide aliyomshirikisha Harmonize inatufundisha kwamba tuwe wavumilivu kwa sababu kama siku ya kutafuta ipo, basi na siku ya kupata ipo. DJ 7 Worldwide yeye ametupa hadithi kidogo ya jinsi alivyokutana na Harmonize, not kukutana, ila jinsi alivyompata Harmonize akae kwenye ngoma yake. Yaani anakwambia zile nenda rudi zilikuwa nyingi sana. Leo Harmonize akitokea na mzuka, basi yeye mwenyewe anajichanga changa, yani kwamba ndavunja mambo yote ili nibaki kwa Harmonize aweze kurekodi ngoma yangu ili nami niende mjini shehe. Lakini haikutokea. Siku ambayo yeye hakuwa hata na mudi ya kumfatafata, sijui kumvizia vizia kabla hajalala wafanye kitu, ndo siku ambayo Harmonize alirekodi kimya kimya na akamwambia mzee wako gym, akamwambia mzee, kuna goma nimerekodi siku ya jana, hoya so poa, goma kali. Kumsikilizisha ndo na yeye anasikiliza kwa mara ya kwanza ngoma yake inaitwa Say Yes. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumweka kwenye ngoma yake yeye. Yeye ni DJ, huwa anafanya collab, anachukua wasanii anawaweka kwenye ngoma yake kama ambavyo ma DJ wengine wanafanya, kina DJ Khaled, wakina DJ Jose na wengine wengine. So yeah, na yeye alikuwa na ndoto hiyo. Siku moja Harmonize akae kwenye ngoma yake mwanzo mwisho. Watu wa Uswahilini wanasema mwamwi, yani mwanzo mwisho. Lakini sasa hiyo siku ndo ilikuwa inatafutwa sasa. Yani inatafutwa kweli kweli, ila haikupatikana. Lakini ametupa hadithi kwamba ilipatikana kwa namna ipi. So yeah, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl. Yes, yes, yes. Sarafina Jerry. Mimi ni Binto Jerry, niko hapa kukupa story kamili ambayo DJ 7 Worldwide ameshare na sisi. Sasa DJ 7 kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ki clip cha ngoma yake ya Say Yes inasikika kwa nyuma, alafu akaweka caption ndefu yenye kutupa hadithi fupi kuhusiana na kutokea kwa hii ngoma, hii ngoma ilikotokea, yani ilikuwaje kuwaje mpaka tukapata Say Yes siku ya leo. So yeah, kwenye caption aliendelea kwa kuandika hivi: niwape story fupi kuhusu huu wimbo. Ilikuwa ndoto yangu kufanya wimbo na Konde Boy, akamtagi Harmonize, ambao atakuwa peke yake kwenye ngoma, yani mwanzo mwenga amalize mwenyewe. Mimi na Konde tushafanya ngoma mbili, lakini zote za kushirikisha wasanii wengine kama Litakufa Jitu ambayo Country Boy tumemshirikisha kule ndani, na Twende Wote featuring Baddest 47. Basi siku moja tupo gym, akaniambia inabidi tufanye ngoma moja ambayo nipo mwenyewe, itakusaidia sana. Moyoni nikajisemea ehe, hapa hapa nakomaa hadi jambo litokee. Basi nilipiga simu kwa producers wengi zaidi ya 10 kuwaomba wanitumie beat ili jioni yake tuingie studio, maana nilishaona na mzuka mwingi sana siku ile. Ni kama uwe na mwanamke fulani hivi anakusumbua, alafu siku akupigia kwambie anakuja au kuna sehemu yupo umfuate. Akacheka. Anasema basi bana, tukachukua yachi usiku ule pale Slipway, wakaja producers kama 4 na nilikuwa na beat nyingine nimetumiwa kutoka nje. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusingekosa beat ya kurekodi. You can imagine studio session kwenye yacht. Akaweka kaimoji fulani hivi kama kakujilamba fulani hivi. So ya anatutamanisha studio session ya kwenye yacht. Alafu akaendelea kwa kuandika mbwembwe zote tuliishia kurekodi wimbo mmoja usiku kucha. Akacheka. Akasema tena verse moja tu, tena verse ya pili tukampa msanii mwingine amalizie. So lengo langu halikutimia, japo ile ni bonge la ngoma. You see? Anasema nikaona hapa ni kutimba kwa Konde kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Akilala ndo na mimi naenda kulala. Akacheka tena. Anasema maana in music huwa hamna kupush sana, things come automatically. Yani unasubiri vibe itokee. Yes. Hamna kupush sana ile tufanye tufanye, no, no, no. Vitu vinakuja vyenyewe automatically, unaelewa eh? Anasema kuna siku tuliita producers wakaja na beats 177 za mapiano na bado hatukupata kitu. Akacheka tena ndugu yako. Anasema siku ikaisha, moyoni najisemea ipo siku tu jambo langu litakuwa jambo. Basi bana.
Kwenye zile nenda rudi tukawa tunasikiliza beats za B-Boy Beats, tukaipata beat hii ya Say Yes, ila hatukurekodi. Mimi nikasepa. Unaona bana. Anasema kama baada ya siku 3 tukakutana gym asubuhi, akaniambia mzee, jana nimerekodi bonge moja la ngoma kuplay, ndio naisikia Say Yes for the first time. Dream come true, na goma limetoka leo. Anasema hii nyimbo wakati anarekodi alikuwa na rafiki yake wa siku nyingi, na ndio ameweka ile sauti ya kike kwenye bridge, na hapo kwenye mabano akaandika baby kitendawili tega. So yeah, hiyo kama umeisikiliza ngoma ya Say Yes, kuna sehemu mtoto kike anasema baby kitendawili tega. So ya huyo ni rafiki wa muda mrefu wa Harmonize. Lakini sijaelewa baada ya kuandika hii ameweka hii moja kucheka. Sasa sijui huyu rafiki yake wa muda mrefu ni nani. Anasema let me thank myself kwanza kwa kuwa mvumilivu, maana nimesubiri for years. Akacheka tena, anasema shout to Harmonize for blessing me this amazing tune. The song is out worldwide. Stream, download and share with your lovers and friends. Let's go. So yeah, DJ7 Worldwide ambaye pia ni DJ rasmi wa Harmonize ameshare na sisi story ambayo iko nyuma ya wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Harmonize. What a song! Come on guys, umeisikiliza? Kama umeisikiliza utakuwa na wewe una feel ki vibe fulani hivi ambacho na mimi nakifeel hapa. Anasema yeye amepigania sana hiyo itokee. Hii story umeona nimeisoma ndani ya dakika chache sana, lakini ni story ya miaka zaidi ya miwili. Anasema for years amesubiri ili kupata hiyo collab. So unavo fight, fight kama hakuna mtu anakea, kwa sababu end of the day story yako itakuwa nzuri sana kama ukiwa umefanikiwa. Usije ukaja na story nusu. Nusu, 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 hapana, haitanoga. Kuja na story full package, yani kwamba niliaso, nilipita huku, nilipita huku, lakini end of the day nili make it through. That's my boy DJ7 Worldwide baby. Ametupa story yake ni jinsi gani alivyompata bosi wake kwenye ngoma yake, maana Harmonize ni bosi wake. So yeah, anatuelezea kwa ufupi au kwa uchache tu ni jinsi gani alihaso kumpata mtu ambaye ni mshikaji wake. Yani sio kwamba mtu ambaye hamjui, no, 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 ni mshikaji wake, ni bosi wake, yani mwana tunaenda gym wote na nini, lakini kuipata ile ratiba yake ile na mudi yake ile vibe lile la kurekodi ngoma ndio ilikuwa mtiti. Kila kitu mtiti ndugu yangu. Kwa hivyo mwisho wa siku amekamilisha na ngoma imetoka. Sasa tujifunze kuwa wavumilivu kwenye kitu ambacho tunakipigania, lakini pia tujifunze kuamini katika muda. Muda una majibu mazuri sana kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Iwe unakifanya kwa ubaya, basi muda utakuja kukujibu, lakini pia iwe unakifanya kwa uzuri, lakini pia iwe unakifanya kwa uzuri, muda una majibu mazuri pia kwa ajili yako. So yeah, big shout to DJ7 Worldwide baby, and big shout to Harmonize na wote ambao wanaamini kwenye nguvu na jitihada za wengine, lakini pia wana invest kusaidia wengine, au vipi? Natamani kuona comment yako yoyote ile, hata kama ni kwa inspire watu ambao wako hapa kwenye YouTube channel ya Rick Media, mimi nda appreciate. So yeah, inaitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi Bintu Jerry, and just like that, I'm done. Bye.